Wenzangu, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, yeye ndio ameniheshimisha kwa kuhakikisha kwamba anapita kwenye kura za maoni, lakini pia nateuliwa kuja kuwakilisha kata Nsalaga. Mpigieni makofi Samia. Ndugu zangu wana Selemba, jukumu lenu ni moja, kumpigia kura Samia tarehe 29, kumpigia kura Dr. Tulia, kumpigia kura Dr. Mwandemba. Hapo vipi? Kwa sababu sisi wanasiasa tunakwenda kudili na changamoto za watu. Mwandemba naye ni daktari kupitia nafasi ya kisiasa. Hapo vipi? Ndugu zangu wana Selemba, lazima niseme kwa nini mkampe kura Dr. Samia. Na hata asubuhi wakati kuja hapa, cha kwanza Mheshimiwa mbunge niliwasiliana naye jana, nikamwambia mama Mbozio, kesho nakwenda Selemba kwenye mkutano. Mheshimiwa mbunge wetu na yupo kwenye majukumu mazito kutafuta kura za CCM. Jana alikuwa Shinyanga, juzi alikuwa Singida, sasa hivi atakuwa sehemu gani? Anatafuta kura za CCM. Lakini anayo imani kubwa kwa wanaselemba kwamba ile kazi aliyoifanya hapa Selemba mnaitambua. Kama mnatambua kazi ya Dr. Tulia, naomba mpige makofi mengi sana. Wanaselemba, Mheshimiwa mbunge anawasalimia sana. Anawasalimia mno. Nataka niwaambie kitu cha kwanza ndugu wangu wanaselemba. Kwa nini tumpe Dr. Samia kura za kishindo? Kwa nini tumpe kura Dr. Tulia? Nitaanza na Dr. Samia, nitakuja na Dr. Tulia, alafu nitakuja mimi Mwandemba sasa mwishoni. CCM oyee! Cha kwanza hapa Selemba, toka nchi hii inapata uhuru, hamjawahi kuwa na shule ya primary. Uongo uongo? Hamjawahi kuwa na shule. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amewaletea shule pale ya Selemba. Piga makofi kwa Dr. Samia. Kwenye kata hii ya Nsalaga tunazo shule nyingi sana za msingi. Lakini hapa Selemba, pamoja kwamba shule inajengwa na inaendelea, mahitaji yanaendelea, lakini watoto si wanasoma. Mara ya kwanza kwa wanakuja mpaka Itezi kule, wanapita majenda mwiga ambao wamefika shule wameshachoka. Yaani vya uskulu muli wanza gonele. Lakini Dr. Samia na Dr. Tulia wakaleta shule hapo. Tutakuwa ni wachoyo wa fadhila tusipomshukuru Mama Samia, tusipomshukuru Dr. Tulia na serikali ya CCM kwa kazi kubwa wanayoifanya hapa Selemba. CCM oyee! Na hapa na taarifa nilionayo kwamba kuna vyoo vinajengwa pale vya kisasa ambapo Mheshimiwa Rais ametoa fedha pale milioni 20 na bado vinaendelea ukingoni. Msiwe na wasiwasi, mambo yatakamilika, yatakuwa safi kabisa. Sasa nakuja kwa kijana wenu Mwandemba. Ndugu zangu wana Selemba, wakati nazindua kampeni nilipanda bajaji ikiwa imezungukwa na mazao, nikimaanisha kwamba kata ya Nsalaga ni kata ya kilimo. Ndugu zangu, lazima niseme ukweli, kata ya kilimo maana yake lazima tutunze ardhi tuliyokuwa nayo. Lazima tuwe na uchungu na wananchi wetu. Lazima tusimamie rasilimali za wananchi wa Nsalaga. Na hapo wanasema, nataka niwaambie, Clemence James Mwandemba, nitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kata inakuwa salama. Nataka niwaambie, huyu kijana mliyemzaa wenyewe, huyu kijana mliyempa ridhaa ya kuwa kiongozi kwenye hii kata, huyu kijana mnaenda kumpa kura za kishindo, ndiye ambaye atasema changamoto kwa Dr. Tulia, ndiye ambaye atasema changamoto kwa Dr. Samia. Nikienda pale halmashauri nitabeba mawazo ya wanansalaga, nitabeba mawazo ya wanaselemba. Nataka niwaambie wanaselemba, yamkini unasema huyu bwana mdogo huyu, huyu bwana mdogo huyu. Nataka niwaambie ni bwana mdogo, lakini ni nganga ni kweli kweli, sio masiala, sio masiala. Watoto wa mjini wanasema hacheki na yeyote, hacheki na, hatucheki na yeyote kwenye kutetea maslahi ya wananchi. Hatuwezi tukawa sehemu ya kuwaumiza wananchi, tutakuwa sehemu ya kuwatetea wananchi. Wanaselemba, zimezungumzwa changamoto mbalimbali hapo. Mimi nimeanza kwa kusema yale yaliyofanyika ili mjue kwamba serikali ya CCM ni sikivu, ipo kazini, inawaheshimu watu wa Selemba. Na ndio maana leo nimekuja na makaroti, viazi, nini pale, nini, mambo mbalimbali. Maana yake nini? Watu wa Selemba sisi kazi yetu kubwa ni kilimo. Kama watu wa Selemba kazi yetu ni kilimo, maana yake sisi, Mheshimiwa Rais, tunachokiomba zaidi ni kuendelea kusupply mbolea za ruzuku tuweze kulima kwa wingi. Hapo vipi?
Sababu sisi tukija kuzungumza hapa tutukani mtu, tunasema tuliyoyafanya na tunakwenda kufanya nini. Na sisi mwongozo mkubwa ni ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 mpaka 30 imesema itaboresha masuala ya afya, itaboresha masuala ya miundombinu, itaboresha elimu, itawaletea maji wananchi na masuala mbalimbali. Kazi yangu mimi kubwa ni kwenda kuzungumza kwenye council pale, kumwambia mheshimiwa mbunge, wananchi wa Selemba wana changamoto ya maji. Dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia wizara hii ya kilimo, wizara ambayo ni uti mgongo wa Tanzania, ambapo wanaselemba huwezi kuzungumza chochote dhidi ya kilimo. Wao wanawaza kilimo usiku na mchana kwenye majaruba. Mheshimiwa Rais ataendelea kutoa mbolea za ruzuku. Mwenyekiti wa mtaa anapozidi kutoa matangazo, mkijiandikisha jiandikisheni, tunzeni zile namba za ruzuku za mkulima. Ukifika wakati endeleeni kuchukua. Nadhani mpaka sasa hizi inaendelea, si ndio? Dhamira ya serikali 2025-30 kwenye ilani, tunataka kufikia mwaka 2030 pato la nchi hii, wizara pekee kupitia kilimo tu tumechangia 10% na wanaselemba mkiwemo. Hapo vipi? Samia oye! Samia safi! Naomba mpe kura za kishindo Dr. Samia. Mgenje kosele. Kuhusu Tulia, nimezungumza sana mama yetu mchapakazi, mnafahamu kwenye mashamba, mnafahamu kwenye masuala mbalimbali akiwaita sehemu mbalimbali. Na zile fursa za kina mama, Dr. Tulia amesema ataendelea kuchukua, kugawa. Mwenyekiti wa mtaa, ukishapata tangazo la Dr. Tulia kuhusu fursa mbalimbali, njoo watangazie kina mama. Kwa sababu usipotangaza nitakuja kwa nguvu kuwatangazia kina mama. Sasa usinitese kwa sababu utakaponizingua na mimi nitakuzingua. Kwa sababu utaanza tabasamu la kina mama. Vijana wakina baba msio na wasiwasi. Nyie tulieni msio na wasiwasi. Sisi oye. Sisi wana Selemba tumetulia na Mwandemba, tumetulia na Samia, tumetulia na Tulia.
Wewe ndugu yangu Clemence Mwandemba, kumpa ridhaa, ninaomba mafiga matatu kwanza udiwani, kwa sababu huyu kaka anamfahamu. Akiwa mwenyekiti wa vijana alifanya kazi na anatosha na anatumikia. Hivyo sina mashaka naye. Naomba mumpe kura za kishindo siku tarehe 29 mwezi wa 10 Oktoba. Mkatiki pale atawatumikia. Ameanza kufanya kazi akiwa mwenyekiti wa umoja vijana. Alianza kutatua kero akiwa mwenyekiti wa umoja vijana. Lakini pia napenda kumwombea kura Dr. Tulia Ackson Mwansasu ambaye mlimpa kura za kishindo pale kwenye kura za maoni. Dr. Tulia kupitia huyu mgombea atawaleta hapa, ipo siku atakuja shambani kulima na nie viazi. Na mfano huyu diwani wangu ambaye mnaenda kumpa Clemence Mwandemba, ipo siku atamleta Dr. Tulia shambani, mtalima naye, mtavuna naye viazi. Na mfahamu atamleta shambani kupitia huyu mchagua. Ipo siku Tulia atakuja kulima naye viazi, atakuja kuvuna na naye viazi, na mfahamu atamleta. Kwa hivyo tarehe 29 nendeni mkatiki kwa diwani na kwa Clemence Mwandemba pamoja na kwa mbunge Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Uwe na kitabu kupiga kura. Nenda kamshawishi mwingine aweze tarehe 29 akapige kura ya ndio. Msiseme kama tumeshamaliza. Nendeni mkaweke kura za kishindo. Pia nakwenda kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea kura za kishindo. Tunataka kata yetu iongoze kwa kura za kishindo za mbunge na za rais na za diwani. Hiyo historia. Huko wilaya kata zingine anasema Mwandemba ni jembe. Wanashukuru sana, lakini wanaombeni tarehe 29 mkawachague mafiga matatu. CCM oye!